Kuna mtu anaitwa Q Cheif. Na yeye ilionekana kulikuwa kuna kataka kupenyezwa aingie kwenye hiyo TNC.
Wawe wanne sasa.
Wale hawataki wasanii. Yule producer alikuwa anajaribu kila anavyofanya ili aweze kumpenetratisha, aweze naye kuingia kwenye TNC. Wale wana kikundi Chege, Temba na Juma Nature huyo huyo hawataki.
Wakakataa.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu ile ni TNC inabeba Temeke na nini, unajua wale watu wa Temeke. Sasa Q Cheif na Temeke wapi na wapi?
Tayari tumewatambua kihivyo.
Sio kama unanielewa. Ndio maana umeona sasa Q Cheif hapa kama kalibeba na yeye. Sasa kwa Juma Nature mimi najua kiuhalisia kabisa, kama kuna mtu yuko nyuma, kama ni huyo producer anajaribu kupush, ni sawa sawa atakuwa anamharibia tu Juma Kasim Kiroboto, kwa sababu tayari project yao iko kwenye pipeline, wameshaanza kushuti mangoma na kila kitu kwa ajili ya kufanya kazi. So ukimuingiza Juma Nature kwenye migogoro, kwa mfano na Wasafi ambao ndio walopewa jukumu la kuhakikisha hiyo TNC inakaa kwenye level, unatengeneza mgogoro ambao wa kumkwamisha Juma.
Wanawasupport 100%.
Unadhani haya maneno yanavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii yana damage image ya Wasafi Festival kwa kiasi gani?
Yes. Yes, yana haribu kwa sababu kuna watu wanaweza kuamini. Kuna watu wanaweza kuamini kama hichi kinachotokea ni kweli na kila kitu, lakini nataka nikwambie Adela, hakuna msanii anayelipwa 500,000.
Nimeona Chege pia ameikanusha hiyo.
Yes, hakuna huyo msanii. Kwa sababu wewe huwezi kumlipa msanii 500,000 afu ukamkodishia ndege ambayo nauli yake ni karibia milioni na kitu.
Inazidi. Yes.
Ni bora umpeleke kwa basi avute mzigo
Si bora mpeleke kwa basi umpe hiyo
Ela
wake.
nauli aende akatumie. Unampeleka mkataba wao unaamrisha Wasafi msanii afikie hoteli 5 star. 5 star ni $200 chumba, $100. $200 ndio hiyo 500,000 yenyewe. Kwa hiyo msanii hela yake ya show ilingane na hela ya chumba ya hoteli.
haiwezekani.
Haiwezekani. Wasafi Festival 2023 ni watu wamejipanga, wako tayari kwa ajili ya kuhakikisha kitu kinaenda. So kwa mtu yoyote ambaye lengo lake ni kutaka kuchafua Wasafi Festival, kuchafua Wasafi, tutamkabili kwa sababu hakuna sehemu utachafua ambapo hatufiki. Umeelewa vizuri? Na wasanii wamesaini mikataba. Ukipiga kelele msanii akikusupport, sisi kwa ajili ya kudefense tutaonesha hiyo agreement.
Mkataba huu hapa.
Sasa huyo Juma Nature kama kweli anasema tutaka 500,000, atuoneshe huo mkataba wake wa 500,000. Tusipige makelele mengi. Usina mkataba wa 500,000, atuoneshe. Sisi tunalipa TNC. TNC inagawanaje? Sisi hatujui.
Yeah.
Kama TNC ikisign labda imechukua milioni 10 au milioni 6 au milioni 5 kwa show, ikasema katika kundi letu Chege atachukua 300,000, zinazobakia tutagawana mimi Juma Nature na Temba.
Yeah.
Sisi hiyo haituhusu, hatujui nyie TNC mna makubaliano gani. Sio kama unanielewa vizuri. Lakini sisi mkija kama kundi mtalipwa kama kundi. Ukija wewe peke yako utalipwa kama peke yako.
Na wewe mbona mzigo unaolipwa kutoka hapa jana na leo hatuoni kitu chochote?
Kwenye nini?
Sio umekwenda watu umekupeleka kule kama msanii, kwa sababu wewe hauko WCB.
Yaani mpewe hela, yaani mimi ndio niko. Sawa. Niko hapa.
Sawa, wewe uko haupo. Yaani usije wewe haupo WCB.
Inamuumaga hiyo.
Yaani usije ukajichanganya changanya, unajua niko na Diamond, unajua niko na Diamond.
Atalimaliza.
Wewe hauko WCB. Wewe sisi watu pekee ambao tunaweza tukakuweka ni hapa jana na leo.
Niko wapi? Ni sawa.
Sasa mzigo
Kwa hiyo hela zangu za show, ngoja kwenye show kuna kukata mauno.
Unayo.
Twendeni.
unayo.
Unayo.
Sinema na madensa. Zile hela za madensa,
Unavotoaga wewe tumbo lile
We tumbo, tupende mbele, twende nyuma.
zile hela zangu za madensa, ni watoe madensa.
Luka kushoto, rushka kulia. Tutolee kelele.
Nikishawatoa madensa, densa kushoto Oscar, kulia Adela, osho mlima.
Una hela ya kutulipa.
uhitaji mimi nifanye back vocal.
Sasa back vocal ya nini?
Ana hela ya kutulipa huyu.
Back vocal atakuwa Edo. Nataka hela. Simataka hela jamani. Kwa hiyo imekaa hivyo Bi Adela. Kwa issue ya hayo makasiriko ya Q Cheif, tunaona anashambulia, anaongea sana na kila kitu. Kiuhalisia biashara iko open. Nilikuwa naongea na Diamond akasema kama Q Cheif ana watu wake wako tayari kumsupport, kupush game yake na kila kitu, sisi tuko tayari kupush, lakini sio kutoa hela tena Diamond eti atoe hela zake mfukoni eti anampush Q Cheif.
Kampushe.
Alijaribu Makonde. Q Cheif alikuwa pale kwa Harmonize. Kakaa pale kwa Harmonize, Harmonize kajaribu kwa kila namna, tukaona kweli sasa Q Cheif anakuja. Baada ya wiki 3-4 alichambwa Harmonize kiasi kwamba nikasema sasa hizi hela Harmonize alikuwa anatupa kwenye shimo au ilikuwaje? So that is